Kama ilivyo ada ama ilivyo kawaida, shirikisho la mpira barani Afrika CAF chini ya rais wake Patrice Motsepe limekuwa likitoa tuzo mbalimbali kila baada ya mechi katika michuano ya klabu bingwa Afrika, hasa katika zile mechi za wiki. Na ikumbuka kwa hivi sasa ni muda mrefu tu mechi za wiki hazijachezwa, yani kwa timu, yani wachezaji walikuwa katika majukumu ya timu zao za taifa. Sasa unaambiwa wameamka na hili ni kwamba leo wameamua kutoa golikipa bora, kwa sababu tokea ianze michuano hii au walikuwa hawajaitoa golikipa bora, huwa wanatoa tu mchezaji bora. Lakini kwa hivi sasa unaambiwa golikipa namba 1 wa klabu ya soka Simba amechukua tuzo ya golikipa bora mpaka hivi sasa katika michuano ya klabu bingwa ya Afrika. Aishi Manula ikumbuka amefanyia Simba saves za maana katika michuano hiyo ya klabu bingwa Afrika na kufanya kulamba kitita hicho. Ikumbuka Simba hawajaruhusu bao lolote lile, na katika michuano yote ya klabu bingwa Afrika, ukianza katika hatua zile za mwanzo, hatua za makundi na sanaa, ambapo sasa hizi inaelekea katika hatua ya robo finali, Aishi Manula amecheza mechi zote kasoro mechi moja tu ambayo ilipigwa kule Sudan dhidi ya El Merreikh, ambapo alikuwa na majeraha na akadaka Beno David Kakolanya. Lakini sasa naambiwa pamoja na mechi hizo alizocheza, takwimu zinambeba sana yeye na kuwatupa mbali magolikipa wa timu ya Mamelodi Sundowns, Al Ahly pamoja na Esperence ya Tunisia. Na ametoa orodha ya wachezaji ama magolikipa top 4 bora zaidi barani Afrika ambao wamekuwa wakifanya saves za maana na kuisaidia timu zao. Na unaangalia hapa waliotajwa ni magolikipa ambao wanatoka timu kubwa kweli kweli, na katika hao top 4 ambao wametajwa ni kama ifuatavyo. Namba 4 ni B Mustafa, anaitwa B Mustafa wa Esperence ya Tunisia. Namba 3 ni Dennis Onyango wa Mamelodi Sundowns. Alafu namba 2 ni Mohamed El Shenawy huyu wa Al Ahly, na namba 1 ni Aishi Salum Manula wa Simba na Tanzania. Hawa wachezaji wote wamekuwa wakifanya saves za maana na kuangalia timu zao zipo katika kiwango bora. Aishi Manula Simba hapo katika nafasi ya kwanza, huyu Mohamed El Shenawy Al Ahly wapo katika nafasi ya pili, Dennis Onyango Mamelodi wapo katika nafasi ya kwanza katika kundi lao, na B Mustafa Esperence ya Tunisia na wenyewe wapo katika nafasi ya kwanza huko katika kundi lao. Unaona kabisa Aishi Manula ameweza kuwapiku wachezaji hao wote na kwa hivi sasa yupo katika kiwango bora sana. Ikumbukwe hata katika michuano ambayo timu ya taifa ilikuwa inamalizia kufuzu kule AFCON mwaka 2022, basi golikipa huyo alikuwa amefanya saves za maana, akijikuta akiwapiku magolikipa wote wenzake ambao amekuwa akicheza nao na kuwa man of the match. Kumbuka kwenye mechi ya Tanzania na Libya, man of the match, yani mchezaji bora wa mechi alikuwa ni Aishi Salum Manula kutokana na saves za maana alizofanya. Na ikumbuke pia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, yeye aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na akimsifia sana na akimpa hongera nyingi sana goalkeeper huyo namba 1 wa timu ya taifa Tanzania na timu ya klabu ya soka ya Simba, kwa sababu amekuwa akizisaidia timu hizo zote mbili kwa wakati zote na anafanya saves wakati pale wa muhimu ambao timu inahitaji ushindani ama yani inahitaji umaridadi wake, ndio maana huwa anafanya saves hizo. Na ikumbuke goalkeeper huyo anatajwa sana katika klabu kubwa za hapa barani Afrika ikiwepo El Merreikh pamoja na Espar na El Merreikh pamoja na Al Ahly. Timu hizo zote mbili zimekuwa zikimhitaji goalkeeper huyo. Kama yeye mwenyewe ana plani za kwenda kucheza ligi ya nje, yani nje ya bara la Afrika, basi tusitegemee tena kumuona Aishi Salum Manula katika msimu unaofuata katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu unaambiwa ndoto ya kucheza nje ya nchi ni ndoto ya kila mchezaji. Kwa hiyo kama yeye atahisi ndoto yake imetimia, basi lazima uniamini ni kwamba goalkeeper huyo ataondoka moja kwa moja katika klabu ya soka ya Simba na kwenda katika klabu hizo zingine, kama sio El Merreikh basi Al Ahly ambayo yeye mwenyewe ataichagua. Kwa hiyo CAF ndio imempa goalkeeper huyo kuwa goalkeeper bora. Na ikumbuke katika hatua ya hii michuano ya hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika, klabu ya soka ya Simba hawajaruhusu bao lolote lile na asilimia 98 kama sio 95 ya mechi zote amecheza Aishi Manula, ambazo tano tu tunamwachia Beno Kakolanya aliyodaka kule. Lakini Simba hawajaruhusu Bao lolote lile mpaka hivi sasa katika hatua hiyo ya makundi, na ambapo wakishinda mchezo mmoja tu dhidi ya AS Vita tarehe 3, basi unaambiwa watakuwa wamesha qualify moja kwa moja kwenda katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa ya Afrika. Thanks for watching.